Warepublican saba wanaowania kuteuliwa na chama chao kuwania urais katika uchaguzi wa Marekani mwaka ujao wanatarajiwa kukabiliana Jumatano usiku katika mdahalo wao wa pili. Seneta wa New Jersey Bob Menendez hafika mahakamani leo New York kujibu mashtaka ya serikali kuu yanayomshutumu kwa kutumia wadhifa wake wenye nguvu kusukuma kwa siri maslahi ya Wamisri. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za teknolojia baadaye kidogo zikiletwa kwenu na BMJ Muridhi. Wa Republican saba wanaowania kuteuliwa na chama chao kuwania urais katika uchaguzi wa Marekani mwaka ujao wanatarajiwa kukabiliana Jumatano usiku katika mdahalo wao wa pili. Tukio hilo litakalofanyika katika maktaba ya Rais Ronald Reagan huko California halitamhusisha mgombea wa mbele wa Republican, rais wa zamani Donald Trump. Eneo hilo kwa kiasi kikubwa litakuwa sawa na lile la mdahalo wa kwanza uliopita wa Republican uliofanyika huko Wisconsin ambao Trump hakutokea. Watakaoshiriki ni pamoja na makamu wa rais wa zamani Mike Pence, gavana wa zamani wa South Carolina Nikki Haley, gavana wa Florida Ron DeSantis na gavana wa North Dakota Doug Burgum. Wengine ni seneta wa South Carolina Tim Scott, gavana wa zamani wa New Jersey Chris Christie na mjasiriamali Vivek Ramaswamy. Mabadiliko pekee itakuwa ni kutokuwepo kwa gavana wa zamani wa Arkansas ambaye ameshindwa kufikia masharti yaliyowekwa na kamati ya taifa ya Republican. Wa Republican watamchagua rasmi mgombea wao mwezi Julai mwakani kabla ya uchaguzi wa rais mwezi Novemba. Wakati huo huo, seneta wa New Jersey Bob Menendez amefika mahakamani leo New York kujibu mashtaka ya serikali kuu yanayomshutumu mdemokrat huyo kwa kutumia wadhifa wake wenye nguvu kusukuma kwa siri maslahi ya Wamisri. Mashtaka hayo aliyoyakana yamedai kwamba Menendez alifanya upendeleo kwa wafanyabiashara wa New Jersey badala ya malipo ya pesa taslimu na dhahabu. Menendez ametokea kwa mara ya kwanza katika mahakama ya Manhattan kufuatia wito uliozidi kuongezeka kutoka kwa wafanyakazi wenzake ikiwemo wengine kutoka chama chake kwamba ajiuzulu. Kesi yake inakuja siku moja baada ya mwanaume mmoja kushtakiwa kwa njama ya kumhonga Menendez na kufikishwa katika mahakama ya serikali kuu huko New York. Wael Hana amekana mashtaka yake ikiwemo njama ya kufanya vitendo vya rushwa. Hana alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Kennedy huko New York siku ya Jumanne baada ya kurejea kwa hiari kutoka Misri kukabiliana na mashitaka ya kuachiliwa huru akisubiri kesi. Aliamriwa na kuachiliwa huru wakati akisubiri kesi na aliamriwa kulipa dhamana ya dola 300,000 fedha taslimu na bondi ya dola milioni 5. Na katika habari nyingine, Joe Biden ameweka historia hapo jana Jumanne kwa kuwa rais wa kwanza madarakani kuungana na wafanyakazi wanaogoma jimboni Michigan siku moja kabla ya mpinzani wake Donald Trump kufanya hivyo katika jimbo hilo lenye ushindani mkali wa kisiasa. Akivaa kofia yenye chapa ya chama cha wafanyakazi wa magari UAW, kiongozi huyo mdemokrat aliwaambia wafanyakazi wanaogoma kwamba yeye yuko pamoja na wao. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington.
Ingawa amejitokeza na kuwa rais wa kwanza wa Marekani kuungana na wafanyakazi wanaogoma, Rais Biden anabidi kuhakikisha mgomo huu hauendelei kwa muda mrefu usije ukadhuru uchumi wa nchi. Tayari ameshazungumza na wakurugenzi wa makampuni matatu makuu katika White House, na hapo jana aliamua kwenda kuungana na wafanyakazi wa chama cha wafanyakazi wa magari UAW waliokuwa wanazunguka nje ya mlango wa kiwanda cha kutengeneza vipuri cha General Motors huko Detroit, Michigan, na kuambia kwamba makampuni hayo ya General Motors, Ford na Chrysler yamefanya vyema sana na hivyo wao pia wanabidi kupata nyongeza ya mishahara wanayostahili.
Wall Street didn't build the country. The middle class built the country.
Wall Street haikujenga nchi hii. Watu wa tabaka la kati ndio walijenga nchi, vyama vya wafanyakazi vilijenga nchi hii. Hilo ni jambo dhahiri linalojulikana. Kwa hivyo tuendelee na juhudi zetu, ndiyo tunastahili mapato ya juu kutokana na kazi mnayofanya, na mmefanya mengi zaidi kuliko vile mnavyolipwa. Asanteni sana.
Biden amesema wafanyakazi hao wanastahili nyongeza kubwa na marupurupu mengine kwa sababu makampuni hayo yamepata faida kubwa mnamo mwaka mmoja uliopita, na wakurugenzi wakuu wameweza kupata nyongeza za hadi asilimia 39. Biden alikaribishwa na rais wa chama cha UAW Shawn Fain aliyemshukuru rais kwa kitendo chake cha kihistoria.
I want to take a moment to stand with all of you, with our president,
Ninataka kuchukua muda huu kusimama pamoja na nyinyi, pamoja na rais, na kusema asante sana rais. Asante sana kwa kuja kuwa pamoja nasi wakati huu wa kipekee katika kizazi chetu. Na tuna hakika rais atafanya mambo yaliyo sahihi kwa wafanyakazi. Sisi ndio tunafanya kazi nzito, kazi ya kweli na wala sio wakurugenzi.
Ziara ya Biden inafanyika siku moja kabla ya mgombea anayeongoza kwenye kinyang'anyiro cha kugombania kiti cha rais katika chama cha Republican Donald Trump, ambaye atahutubia wafanyakazi katika kiwanda cha karibu na hapo cha kutengeneza vipuri vya magari baadaye hii leo. Trump na Republican wanamkosoa Biden kwa kutoa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kutengeneza magari yanayotumia umeme EV, wakidai ni mpango usiopendwa na wafanyakazi wa kutengeneza magari. Jerome Dumortier, profesa katika chuo cha masuala ya mazingira katika chuo kikuu cha Indianapolis, akizungumza na AP anasema kipindi cha mpito kuelekea magari yanayotumia umeme ni miongoni mwa malalamiko ya UAW.
Parts, whereas an electric motor only has about 50 parts. The reasons are threefold. First, there are fewer moving parts in electric vehicles, and hence fewer workers required to
Kuna mambo matatu. Kwanza, kuna vifaa vichache zaidi ndani ya gari ya umeme na hiyo inahitaji wafanyakazi wachache kuunganisha.
Combustion. 1,000 parts, whereas an electric motor has about 50 parts.
Injini ya mafuta huwa ina kiasi cha vifaa zaidi ya 100 na gari la umeme lina vifaa 50.
Ford CEO has mentioned that fewer workers are required to assemble an electric Second, much
Mkurugenzi mkuu wa Ford amesema wanahitaji kupunguza asilimia 40 ya wafanyakazi wanaohitajika kutengeneza gari la umeme.
design right workspace.
Anasema ni muhimu hivi sasa kuwekeza zaidi kwa wafanyakazi na magari ya umeme pamoja na wekeza katika teknolojia za nishati mbadala na hivyo kuwapatia wafanyakazi wa magari nafasi ya kuchangia katika miradi endelevu ya viwanda. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Habari nyingine hapa Marekani ni kwamba Marekani kwa muda inaahirisha msaada wa Gabon baada ya jeshi kuchukua udhibiti mwezi uliopita. Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amesema katika taarifa kwamba serikali inasitisha misaada ya kigeni katika programu zinazonufaisha serikali ya Gabon wakati inatathmini uingiliaji kati wa kijeshi kinyume cha katiba katika nchi hiyo. Biden amesema Marekani inaendeleza operesheni za kidiplomasia na kibalozi katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati yenye utajiri wa mafuta. Viongozi wa kijeshi wa Gabon Agosti 30 walimtimua madarakani Ali Bongo Ondimba wakati alipotangazwa mshindi wa uchaguzi uliokosolewa vikali ukiwa umegubikwa na ubadhirifu. Jeshi lilimweka madarakani kiongozi wa upinzani kama waziri mkuu Raymond Ndong Sima, ambaye katika hotuba yake kwa Umoja wa Mataifa wiki iliyopita aliahidi kuchukua hatua za kuandaa uchaguzi mpya na kuzitaka nchi za Magharibi kutokomeza mapinduzi hayo bila malumbano. Balozi wa Ufaransa kwa Niger ameondoka nchini humo mapema Jumatano asubuhi, takriban mwezi mmoja baada ya serikali ya kijeshi kuamuru aondoke, siku kadhaa baada ya rais wa Ufaransa kusema kuwa mwanadiplomasia huyo ataondolewa pamoja na jeshi la Ufaransa. Uhusiano baina ya Niger na Ufaransa, utawala wa zamani wa kikoloni aliyedumisha uwepo wa kijeshi nchini humo kusaidia kupambana na waasi wa Kiislamu, umevunjika tangu maafisa wa jeshi wachukue mamlaka huko Niamey mwezi Julai. Jeshi liliamuru balozi wa Ufaransa Sylvain Itte kuondoka nchini humo ndani ya saa 48 mwishoni mwa mwezi Agosti kujibu kile walichokitaja kama hatua za Ufaransa ambazo zilikuwa kinyume na maslahi ya Niger. Na Ulaya ipo katika hatari ya kuitegemea China kwa betri na nishati ya seli, huku mahitaji yakipanda juu zaidi katika miaka ijayo, wakati bara hilo likijaribu kupunguza utoaji wa gesi ya carbon, kulingana na ripoti ya Umoja wa Ulaya ambayo shirika la habari la Reuters imeiona. Ripoti hiyo huenda ikawa ajenda kuu kwenye mkutano wa mapema mwezi ujao kuhusu uchumi na usalama wa nishati barani Ulaya. Harrison Kamau hapa anaisoma ripoti ya Henry Ridgwell.
Ripoti hiyo ambayo Reuters imeiona inaonya kwamba ifikapo mwaka 2030 Ulaya huenda ikategemea China kwa betri za lithium na seli za nishati kama ilivyokuwa kwa nishati ya Russia kabla ya Moscow kuvamia Ukraine. Guido Cosi ni mtaalamu wa uchumi kutoka chuo kikuu cha St. Gallen, Uswizi.
It is not too late, but
Bado hawajachelewa, lakini nafikiri wanahitaji kuchukua hatua za haraka kwa sababu China inasonga mbele kwa haraka sana kwenye sekta hiyo. Ni mabingwa wa ulimwengu. Pia wanajitahidi kulimbikiza mali ghafi kutoka kwengineko, kwa mfano barani Afrika. Kwa maoni yangu, ni muhimu kuimarisha ushirikiano kati ya Ulaya na Marekani kwa kuwa hao ndio viongozi.
cooperation between Europe and the United States on the innovation side, because this is the leading edge.
Ulaya inachukua hatua kuelekea kutengeneza mifumo yake ya betri kama vile European Battery Alliance ambayo inajaribu kuchochea uwekezaji, utafiti na maendeleo. Ufaransa mwezi Mei ilifungua kiwanda chake cha kwanza cha utengenezaji wa betri za magari ya umeme. Bruno Le Maire ni waziri wa fedha wa Ufaransa.
Et l'objectif, ce n'est pas qu'il y ait uniquement des usines de batteries.
Beijing ina uwezo wa kufanya shughuli zake kwa uratibu kamili, huku mashirika makubwa yanayomilikiwa na serikali na wafadhili ili watoe fedha pamoja na miundombinu na kila kinachohitajika. Kwa kufanya hivyo, huenda wakawa na kasi kubwa kuliko Ulaya.
Il faudra les recycler.
China inawekeza kwa kiasi kikubwa katika uagizaji wa malighafi kama vile madini ya cobalt, lithium na manganese. Julai mwaka huu Beijing ilifungua kiwanda cha kusafisha lithium nchini Zimbabwe kwa gharama ya dola milioni 300. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipo kwenye mashauriano ya mkataba mpya ambao utapelekea Beijing kuwekeza mabilioni ya dola kwenye miundombinu kwa mabadilishano ya kupata madini ya cobalt na shaba ambayo ni mengi nchini humo.
Beijing is able to
Lengo sio kuwa na viwanda vya betri peke yake. Tunahitaji kuwa na udhibiti wa mfumo mzima. Kwanza tunafanyia kazi bidhaa muhimu ambazo tunazihitaji ili kuzalisha zaidi, ambazo tunazihitaji zaidi. Hatuwezi kuitegemea moja kwa moja Asia kwa bidhaa muhimu. Vile vile tunahitaji mfumo wa kuchakata betri.
Harakati za kukimbilia madini barani Afrika, Asia na Latin America pia ni fursa kwa mataifa ya magharibi kukabiliana na ushawishi wa China, anasema Kozi. Anasema kwamba kutoa mifano inayofaa na kufanikisha maendeleo yao ikiwemo elimu ni muhimu sana kwa ajili ya siku za baadaye. Tunasema kwamba China haiwezi kuachiwa kila kitu. Ripoti ya EU inaonya kuwa mahitaji ya betri na seli za nishati za kutumiwa kwenye gari na nyumbani itaongezeka mpaka mara 30 katika miaka ijayo kulingana na hali inayoshuhudiwa sasa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko kidogo katika matangazo haya yanayosikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com, ambapo tunapumzika kidogo. Tutarejea baada ya muda mfupi tu, usiondoke kando ya televisheni yako, na tutakaporejea tutakuwa na mengi ya kukuarifu, ikiwemo masuala ya michezo. Wale wapenzi wa michezo, kaeni chonjo. Mwenzangu Sunday Shomari bado anapekua pekua katika chumba chetu cha habari akiangalia yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo ili kutupasha zaidi. Tutarejea, usiondoke.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Naam, na hivi sasa tuelekee chumba chetu cha habari kujua mengine yanayoendelea ulimwenguni. Kwako Kenneth Bwire.
Asante Maria. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza baraza lake la kwanza la ushauri kuhusu uhusiano kati ya Marekani na Afrika. Kati ya washauri hao ni Viola Davis atakayekuwa anaishauri Washington kuhusu uhusiano na jamii za Kiafrika. Washington ilitangaza mipango ya kuunda baraza hilo mnamo mwezi Desemba wakati wa mkutano kati ya Marekani na viongozi kutoka Afrika. Baraza hilo litakuwa likimshauri Rais Biden kuhusu masuala mbalimbali, namna ya kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na jamii za Kiafrika, kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji na ushirikiano katika sekta ya elimu miongoni mwa mengine. Wengine walioteuliwa kwenye baraza hilo ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha kutathmini maendeleo ya Marekani Patrick Gaspard, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Pepsi Sid Glynn na mwanzilishi wa taasisi ya kuangazia masuala ya Kiafrika Almaz Negash. Jaji katika mahakama ya New York amesema kwamba aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alitenda ubadhirifu kwa miaka kadhaa wakati alipokuwa anajenga majumba yake yaliyompelekea kuwa maarufu na kumwezesha kuwa rais. Uamuzi huo katika kesi iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu katika jimbo la New York unasema kwamba Trump na washirika wake walitoa taarifa za uongo kwa benki, kampuni na bima pamoja na mashirika mengine kwa kutangaza tathmini ya chini ya mali zake na kudanganya sana kuhusu utajiri wake kwenye taarifa za maandishi wakati alipokuwa anatafuta ufadhili. Mwendesha mashtaka Letitia James anataka Trump kutozwa faini ya dola milioni 250 na kufungiwa kabisa kufanya biashara katika jimbo la New York. Trump amekuwa akisisitiza kwamba hakufanya kosa lolote. Namibia imepiga marufuku uagizaji wa kuku na bidhaa za kuku kutoka Afrika Kusini kutokana na mlipuko wa homa ya ndege katika nchi hiyo jirani Afrika Kusini. Kulingana na Wizara ya Kilimo ya Namibia, marufuku hiyo itatekelezwa kwa muda usiojulikana. Afrika Kusini inakabiliwa na mlipuko mkubwa wa homa ya ndege ambayo kampuni kubwa ya kutengeneza chakula ya Quantum imesema kwamba tayari kuku milioni 2 wamekufa. Kampuni nyingine inayoshughulika na bidhaa kutoka kwa kuku, Asal Foods, imesema kwamba imepata hasara ya karibu randi milioni 220 sawa na dola milioni 11.5 kutokana na homa hiyo ya ndege. Namibia hutumia tani 2500 kila mwaka na kiasi kikubwa cha kuku ama bidhaa za kuku huagizwa kutoka Afrika Kusini. Na Wizara ya Mambo ya Nje ya China imesema kwamba madai ya kuwalazimisha watu kufanya kazi katika eneo lake la Xinjiang ni uongo mtupu unaolenga kuchafua sifa ya China. Matamshi ya msemaji wa jeshi Wang Wenbin yanajiri baada ya Marekani kuweka masharti uagizaji wa bidhaa kutoka kampuni tatu za China jana Jumanne, katika hatua ya kuzuia bidhaa inazosema zimezalishwa kutokana na watu wa Uighur kulazimishwa kufanya kazi. Wang ameongezea kwamba China itachukua hatua madhubuti kulinda haki za kampuni yake. Na hayo tu Maria, ambayo niko nayo kutoka upande huu wa chumba cha habari.
Basi endelea na mengine chumba cha habari.
Karibu. Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako kuanzia mwezi huu.
Na ni masuala ya teknolojia hivi sasa. Mjadala kuhusu mustakabali wa usafiri wa angani kwa kutumia magari umekuwa ukiendelea kwa miaka kadhaa sasa. Lakini je, magari yataanza kupaa hivi karibuni? Matumaini yaliongezeka hivi karibuni baada ya kampuni moja ya California hapa Marekani kupata idhini ya kufanyia majaribio magari yake yanayopaa. Lakini kama anavyotuarifu ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi, wataalamu wanasema bado kuna kazi kubwa ya kufanya kabla magari kuanza kushindana na ndege kusafirisha abiria kupitia barabara za angani. Tupate taarifa hii.
Kampuni ya Alef yenye makao yake katika jimbo la California, Marekani, ndiyo ya hivi karibuni zaidi Kudai kwamba gari lake linalopaa liko tayari kutawala angani. Kampuni hiyo inadai kwamba mfano wake wa gari la kupaa la Model A unakaribia kuwa ukweli. Hivi karibuni Alef iliidhinishwa na mamlaka ya serikali kuu ya usafiri wa anga kwa safari za majaribio na ilishiriki katika maonyesho ya magari mjini Detroit, Michigan. Jim Dujovny ni mkurugenzi mtendaji wa Alef.
When I say car, it looks like a car, it drives like a car, it parks like a car, it's actually the
Ninaposema ni gari la kupaa ni muhimu sana ninachozungumza. Sasa gari halisi la kupaa lina vitu viwili tu, ni gari na linapaa. Nikisema gari, linaonekana kama gari, linaendeshwa kama gari, linaegeshwa kama gari. Kwa hakika ni gari linalofanya kazi kikamilifu. Inashangaza sana kwa ufahamu wangu, haijawahi kutokea kitu kama hicho katika historia.
Kulingana na Dujovny, magari haya yana uwezo wa kuruka kutoka ardhini kwa urahisi kuliko ndege za helikopta na wala hayahitaji sehemu kubwa ya kurukia kama ndege za kawaida. Alef inasema kwamba gari lake linalotumia umeme ambalo litagharimu takribani dola 300,000 litakapokuwa tayari linaweza kuendeshwa ardhini kwa takribani kilomita 320 kwa safari moja na kupaa kwa takribani kilomita 160. Kulingana na Dujovny, Model A itakuwa ya kwanza ya aina yake, gari linalofanana na gari linaloweza kuendeshwa kwenye barabara za umma na linalopaa na kutua wima. Wafadhili wa mradi huu ni pamoja na kampuni ya utafiti wa angani inayomilikiwa na bilionea Elon Musk ya SpaceX. Alef inasema inatarajia kuanza kuuza magari hayo ifikapo mwaka 2025, lakini bado inahitaji idhini kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya usalama wa barabarani nchini Marekani. Ingawa watu walipata fursa ya kuona muundo wa Model A kwenye maonyesho ya magari ya Detroit, Alef inasema maonyesho ya angani yanatarajiwa mapema mwaka ujao. Mfano huo wa gari la kampuni ya Alef ni mojawapo ya mifano ambayo imekuwa ikionyeshwa kote ulimwenguni, lakini wataalamu wanasema kuna barabara ndefu mbele yetu kabla ya kushuhudia magari yakipaa katika barabara kuu za angani. Dr. Carlos Cesnik ni profesa wa uhandisi wa anga katika chuo kikuu cha Michigan nchini Marekani.
Imagine the beginning of the aviation as we know and those very
Fikiria mwanzo wa safari za anga kama tunavyozijua na mawazo ya ajabu sana tuliyoona mwanzoni mwa karne ya 20. Nadhani tunashuhudia wakati kama huo hivi sasa katika suala hili. Utaona dhana hizi zikibadilika.
Ingawa magari mengi yanayopaa yana ruhusa ya safari za majaribio angani na ardhini, hakuna mfumo wa udhibiti uliowekwa ili kuhakikisha usalama wa jumla kwa watu wote. Pia hakuna miundombinu ya kutegemewa, wakati ambapo magari ya umeme tayari yamepelekea hitaji kubwa la betri za lithium na maeneo ya kuziweka chaji. Lakini licha ya maonyesho yote hayo, huenda ikachukua muda mrefu zaidi kabla ya magari yanayopaa kuwa jambo la kawaida angani, kulingana na Profesa Cesnik, kwa sababu ya haja ya kiwango cha juu zaidi cha usalama. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tunakamilisha matangazo yetu kwa habari ya michezo. Wapenzi wa michezo, namleta kwako Sunday Shomari akiwa tayari kabisa kukupa yale yanayojiri viwanjani.
Asante sana Mary, na tukielekea basi kwenye kona hii ya michezo, tunaanza na bondia Canelo Alvarez na Jermell Charlo waliwasili Las Vegas kabla ya pambano linalotarajiwa siku ya Jumamosi. Alvarez atatetea taji lake la uzani wa super middle akimenyana na bingwa wa dunia wa uzito wa kati wa hali ya juu Charlo. Itakuwa ni mechi ya kwanza ya enzi ya mikanda minne ambapo mabingwa hawa wawili wa hali ya juu watapambana. Alvarez mwenye rekodi ya kushinda mapambano 59, kushindwa mawili na sare mbili, kati yake ameshinda 39 kwa KO, hakuweza kupingwa kwenye uzani wa super middle Novemba 2021 kwa kutoa mkanda wa IBF kutoka kwake Caleb Plant ambaye alikuwa hajashindwa, na kisha akatetea mataji yake yote dhidi ya Gennady Golovkin na John Ryder. Atapambana na Marekani Jermell Charlo mwenye rekodi ya kushinda mapambano 35, kushindwa moja na kutoka sare moja, na 19 kati yake ameshinda kwa KO, ambaye aliunganisha mataji ya uzani wa kati kwa kumbwaga Brian Castano mwezi Mei 2022. Alvarez atatetea taji lake la uzani wa super middle akimenyana na bingwa wa dunia wa uzito wa kati wa hali ya juu Charlo kwenye pambano ambalo linatarajiwa kuwa la kipekee kabisa.
Na kwingineko katika WNBA, mpira wa kikapu kwa wanawake Marekani, mchezaji Breanna Stewart alipata tuzo ya mchezaji mwenye thamani zaidi MVP kwa mara ya pili katika taaluma yake siku ya Jumanne katika ushindani wa karibu mno. Kulikuwa na pointi 13 tu zilizomtenganisha na Stewart kutoka mshindi wa pili Alyssa Thomas wa Connecticut na MVP wa mwaka jana A'ja Wilson wa Las Vegas. Stewart alipata pointi 446, Thomas alikuwa na pointi 439 na Wilson alikamata pointi 433. Tuzo zote za WNBA hupigiwa kura na jopo la vyombo vya habari la kitaifa la watu 60 na kuwafanya wapiga kura zao tano bora za tuzo hiyo ya MVP. Na kwingineko, mchezaji wa China Zuo Tong alishinda medali yake ya dhahabu katika michezo ya Asia kwa wanawake ya gymnastic na kupata medali ya dhahabu huko Hangzhou. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 17 tu alishinda kwa jumla ya pointi 53.565. Ilikuwa dhahabu yake ya pili ya michezo ya Asia kwa Zuo, ambaye alikuwa na sehemu ya timu ya China iliyoshinda medali ya dhahabu. Mana Okamura wa Japan alishinda medali ya fedha kwa pointi 52.898, huku Kim Sujong wa Korea Kaskazini akipata medali ya shaba kwa alama 51.466. Na vijana wawili wa China walishinda medali za dhahabu za michezo ya Asia kwa upande wa wanaume na wanawake katika michezo ya viatu vyenye matairi hii leo Jumatano huko Hangzhou. Zheng Jie mwenye umri wa miaka 16 alishinda dhahabu ya wanaume kwa alama 231.1. Sango Garma Tanjung wa Indonesia alishinda medali ya fedha na Mchina Su Jianjun alipata medali ya shaba. Kui Chengsi mwenye umri wa miaka 13 alishinda medali ya dhahabu kwa wanawake kwa alama 242.6. Medali ya fedha ilienda kwa Zeng Wenui wa China, huku Miyu Ito wa Japan akipata medali ya shaba.
Sande, mchezo huo wa kuruka ama kukimbia na viatu umeshamiri kweli hivi siku hizi.
Umeshamiri sana, natumaini Mary, unaona vijana hapa Marekani hata wakiwa mitaani wanakwenda kurupu kurupu juu chini, wanaruka na kufanya kila kitu, hatimaye unaona wameenda kwenye maeneo makubwa. Kwa hiyo vijana ukiona wanacheza usiwalaumu sana Mary, wanakwenda kufika mbali.
Lakini imekuwa pia kama ni sehemu ya kama usafiri hivi, unakuta watu wanapanda kwenye vile vigari, anakwenda mbali kabisa kwenda kupanda metro ama vitu kama hivyo.
Bila shaka Mary, hilo ni jambo ambalo hapa linatumika sana, hasa hapa Marekani tumejionea watu wakisafiri kwa kutumia magari haya yenye matairi.
AFCON imetangaza kuhusu mwaka 2025.
Bila shaka Maria, 2025, 2027 zote AFCON zimetangazwa leo. Rais wa CAF Motsepe amesema kwamba 2025 hatimaye taifa la Morocco litaongoza au ndio litakuwa mwenyeji wa michuano ya AFCON. Kama unakumbuka, mataifa mengine yakiwemo Zambia na Nigeria walikuwa pia wanataka kuwa wenyeji, lakini wakasema wameamua kujitoa kuwaachia Morocco waweze kuchukua hii, kwa sababu Morocco pia wanaangalia kutaka kuhosti kombe la dunia 2030. Kwa hiyo wakasema kwamba Morocco akifanya hili kombe la Afrika 2025 basi atakuwa kwenye njia nzuri kuwa mwenyeji wa kombe la dunia akishirikiana na Spain katika kutaka kwake. Wanasema hii itakuwa tu si kwa Morocco, lakini kwa bara zima la Afrika. Maria,
Shukran Sande.
bila shaka.
Naam, basi ni hayo tu kwa leo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Ulikuwa nami Mary Mgawe hapa studio kuendeshea matangazo haya na kusihi sana tuonane kesho panapo majaliwa. Kwa sasa, siku mwema.